J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Kawaida. Yes, Job, tuambie kama wachezaji mmejipanga vipi kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho na ni mchezo wa aina gani kwa upande wenu?
Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri na tumejiandaa vizuri. Tunaamini mchezo utakuwa mgumu na wenye upinzani, lakini kikubwa ni sisi kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Sawa. Asante sana, nakaribisha maswali manne na kama kutakuwa na moja la nyongeza basi nitalikaribisha pia.
Huko kwa upande wangu mimi nachoamini kwamba timu zote mbili ni timu nzuri na ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia mchezo wa kesho ni mchezo mgumu, lakini kikubwa tunaenda kutafuta pointi tatu na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga tumejiandaa kwa ajili ya mchezo na hatuangalii kwamba tumepewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa kesho tunaamini utakuwa mgumu na ni tofauti kabisa na michezo iliyopita.
Asante DICKSON JOB. Swali la pili kwake, tafadhali sogea.
Naitwa James Emo. Job, ushindi wa goli 5-1 kwenye raundi ya kwanza NBC dhidi ya Simba. Kwenu nyinyi kama wachezaji inakuwa ni kama pressure, inakuwa na maana kama deni la kuonyesha mashabiki pale ambapo mmeishia kuendeleza, ama kwenu nyinyi unahisi inaweka vipi kama nyinyi wachezaji? Ni pressure kwenu ama sio pressure?
Kwa upande wetu sisi sio pressure, kwa sababu sisi tunapoenda uwanjani hatuendi pale kwamba tumepanga mtu tumfunge goli 5, goli 4 au goli 2, hapana. Tunaenda pale kutafuta pointi tatu. Kwa hiyo muhimu tuna focus katika mchezo, kucheza mchezo mzuri, lakini pia kupata pointi tatu muhimu katika mchezo huo.
Swali la tatu kwake DICKSON JOB.
Mimi naitwa Ayubu kutoka Swamini. Swali langu kwa Jobu, mara nyingi tumeona Young African wamekuwa wakitoa mechi zao zile ambazo wanakuwa wenyeji kwa wachezaji, Pacome Day, Aziz Day, na zote zimekuwa na impact. Lakini safari hii kuelekea kwenye derby, mechi hii imekabidhiwa kwa wazee. Bila shaka wamewatembelea au wamewapa maneno mawili matatu. Na kama wamewapa maneno mawili matatu ni yapi, lakini pia ni namna gani ambavyo wameenda kuwaenzi na kuwapa nguvu hao wazee ambao wamepewa nafasi kwenye hii mechi?
Wazee wamewatembelea.
Mimi nadhani ni kitu kizuri, lakini kwa sababu ukizingatia hii timu ni timu ya watu, ni timu ya wananchi na wapo wazee ambao wameifanyia makubwa klabu hii. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kuwapambania wazee wetu na kuendelea kuwapa heshima kwa sababu ni watu ambao wameipambania sana timu yao. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa na kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini yote kwa yote ni kuwaenzi vizuri katika mchezo huo na kupata matokeo mazuri.
Swali la nne kwake DICKSON JOB.
Diki mnakwenda kukutana na Simba pale, matokeo yenu ya mwisho imetoka kwa upande wenu kama wachezaji, mnawapa matumaini kiasi gani katika kukabili mchezo huo?
Unajua huu mchezo unakuwa ni tofauti kabisa na michezo mingine. Hata kama Simba ingekuwa imepoteza michezo yote ya nyuma, lakini anapokutana na Yanga ina maana ni mchezo mwingine na hata maandalizi yake yanakuwa tofauti.
Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakutana na mchezo mzuri na wapinzani wazuri, lakini muhimu ni kupambana kwa 100% na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo. Iko ndo muhimu.
Asante sana. Na swali la ziada? Kama hakuna basi nikushukuru sana na tunawatakia maandalizi mema ya mwisho kuelekea mchezo huo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.